Mwalimu, mpambano kati ya Gibson Livingstone dhidi ya Edwin Mwansisi ukiwa unaanza sasa raundi ya kwanza, na nilichokipenda, unajua kina Mwansisi hawa, huyu bila shaka ni mtu wa Mbeya, na kinachonifurahisha watu wa Mbeya na watu wa Tanga wanajifanya wao kama watu wa kutoka Croatia.
Kazi
Majina yao yanaanza na kina Mwa, utasikia Mwakibasa, Mwakipesile, Mwamengo, Mwansisi, na pambano limeanza kali kweli kweli. Piga mtama ule, piga mtama ule.
nzuri,
Sisi Uswahilini tunaita chogochemba ile. Zinapigwa mwalimu, zinawaka,
hatari
refari akiwa anataka clean fight.
hatari hatari
Mabondia wote wanautaka huu mchezo mwalimu, umeanza kwa kasi kweli kweli.
hatari hatari hatari,
Mwansisi kutoka Mbeya kule ameshiba vizuri maparachichi, anaonekana kupeleka ngumi nzito nzito.
wana afya,
Ile ni afya ya maparachichi kutoka Mbeya.
ana afya kweli.
Piga ngumi nzito, yuko piga vifuti vile.
Yaani hapa mtu yote hapa anaweza kana sana,
Mwalimu, nilikuwa najaribu kukukumbusha kwamba watu wa Tanga na watu wa Mbeya wana utaratibu wao, majina yao yako kipekee sana. Sheikh Kibasa.
yaani hawa watapigana sana leo.
Zinapigwa mwalimu,
Leo kazi ipo
zinapigwa.
leo, alafu ana afya, alafu ana afya kweli kweli, umeona, ana afya,
Ukiwa afya yako matatizo kama ndugu yangu fulani hapa. Hey, mwalimu, mabondia wote wanapiga combination.
ana afya kweli kweli, alafu ana afya kweli kweli, yaani wana afya, sio wanaheshimu, wakiambiwa stop stop wanasimama.
Hii ndio maana ya mwanaume kazini.
Yaani kusema kweli wana afya nzuri sana sana sana,
Yaani
na wanapigana kweli kweli, haina kulemba.
wake zetu wangekuwa wanatambua pesa tunaipata kiugumu kiasi gani, wasingekuwa wanaomba ya kutolea.
Ongeka heshima.
Wasingekuwa wanaomba na ya kutolea. Hizi ngumi zinazopigwa hapa sio za nchi hii.
Na mwanaume mwanamke anakula lake kwa mwanaume anakula lake kwa jasho sana.
Pigwa ile mwalimu, umeona jabu imepita.
Hatari right hook ile.
Mwansisi anaonekana
And round one has ended.
kutumia vizuri ufupi wake kwa kupiga ngumi zenye uzito mkubwa.
We are going to the second round.
Yaani kazi ipo. Kazi ipo kweli kweli, sio mchezo.
For the round two.
Niendelee kukukumbusha mtazamaji wa PMTV lile deni ambalo linatizamiwa kulipwa hapa kati ya Koi Mzungu na mkali wenu ni swala la muda tu, kabla hawa majamaa wawili ambao wana upinzani wao huku nyuma ya pazia wataenda kumaliza ule utata wao ambao umekuwa kwenye mitandao ya kijamii huko ukiendelea, kila pande ikijinasibu kwamba lazima mtu atadondoka kwa KO. Uringo utatuambia. Mwalimu, pambano limeanza kwa kasi. Livingstone dhidi ya Edwin Mwansisi.
Yaani mimi ninachosema kwamba mashabiki leo wamekosa nafasi kubwa sana kuona ngumi za ukweli, kwa sababu hao wote wanatafuta majina, hamna mtu alioridhika, hamna mtu aliyomnunua mtu. Kwa hiyo hii fursa ilikuwa ni nzuri sana watu kuja kuiona live. Watu wenye vipaji vipya wanajaribu kupambana kadri ya uwezo wao. Yaani ni ngumi nzuri zenye afya, yaani ni ngumi za hatari sana.
Mwalimu, hawa wanaume wawili wameamua kumaliza ule utata au watakuwa wana ugomvi hao.
Kwanza wameshiba. Kwanza wameshiba, wana afya za ukweli na wana nia na wamepania kweli kweli ya mashindano.
Livingstone akiwa anamwangalia kwa kumtamani mpinzani wake Mwansisi, lakini Mwansisi anasema hapa brother, nitakutuliza. Piga ile ngumi, umeiona mwalimu, imepita.
Yaani hatari.
Zinapigwa kweli kweli, sio masiala.
Hii ndio maana halisi ya kickboxing.
Hii kazi weka tuweke. Hiyo.
Mwalimu, KO mwalimu. Mwalimu kakutana na jab moja nzito.
Hapo ndio utapoona faida ya referee Pendo Njau.
And the judge have stopped the fighting.
Ukisema mtetezi wa taifa ana maana kweli. Umeona alivyomdaka pale? Kwa sababu kawaida angemwacha angedondoka chini, angeumia vibaya sana.
The judge have stopped the fighting.
Mwalimu, ile ngumi imemchanganya kidogo
Means
Lakini umemwona referee alivyoiokoa ile game ile, ukamdaka juu kwa juu faster.
Gibson. Hii ni TKO ama
referee Pendo
Hii ni KO
KO mwalimu?
Njau akiwa amesimamisha pambano.
G moja kwa moja. Hii ni KO OG moja kwa moja.
Referee Pendo Njau akiwa amesimamisha pambano na sasa
We have the winner by technical knockout.
yes,
We have the winner by technical knockout. 2 minutes and 50 and 56 seconds.
Yaani
1 minute and 52 seconds of round one.
Lakini kidogo iko fiti kimenuka.
Round two.
Kidogo iko fiti kimenuka.
The winner is from blue corner, Edwin Mwanjisi.
Edwin the winner.
ile ngumi mbaya sana, sababu kakutana nayo right to the cheek.
Yes.
Ukiwa unatazama moja kwa moja kupitia PMTV live kabisa na chumba cha matangazo tukiwa na Ayubu Mgando na Jafet Kaseba wakiendelea kuchambulia. Na sasa basi tunakwenda mbele.